Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Wakati mume na mke wanakutana na kupanga ndoa, mara nyingi suala la kujua iwapo wana dalili za ugonjwa ambao unaweza kurithiwa na watoto wao huwa halipewi kipaumbele. Ugonjwa wa selimundu au ukipenda sickle cell huweza kugunduliwa mapema kabla ya wapenzi wawili hawajaanza uzazi, ila wengi hupuuzilia swala hili na wao huanza kutilia maanani swala la vipimo wakati ambapo wanapata watoto walio na ugonjwa huu. Beldin Waliaula anatueleza jinsi kuwa na chembechembe za ugonjwa huu zilimfanya Judith Onyango apoteze wanawe kutokana na ugonjwa wa sickle cell.
Alikuwa anazaliwa akiwa mzuri, lakini kufikisha miezi 3 hivi mtoto anaaga ghafla bila kujua shida ni gani.
Kutana na Judith Anyango mwenye umri wa miaka 42 na ana makovu ya kuwapoteza wanawe. Judith mwenye chembechembe za ugonjwa wa selimundu au sickle cell amejifungua watoto 8, ila wanne pekee ndio walihitimu umri wa mwaka mmoja, ila mmoja akaaga akiwa kijana.
Walitibu mtoto, wakanimuongeza damu, maji, wakanipatia dawa. Lakini sasa mimi nilikuwa nafikiria ati hiyo ugonjwa imeisha. Sasa kukuja kwa nyumba tukamaliza mwezi mmoja, bado mtoto akaanza tena kugonjeka.
Selina Ngweno naye ana kisa tofauti. Alipogundua kuwa mwanawe ana ugonjwa huu wa sickle cell, alikuwa na maswali kwa daktari si haba.
Later, when I took him for the review, she confirmed that he had sickle cell. Oh, my world just fell apart.
Ugonjwa wa sickle cell unaweza kusambazwa kutoka kwa mzazi hadi kwa mwanawe. Asilimia 25 ya wazazi ambao wana chembechembe za ugonjwa huu huwasambazia wanao.
Sasa nikielezea mama yangu, baba yangu penye nimeolewa, mother in law, bwana yangu, lakini hakuna mwenye alikubali kujua hiyo shida ni gani. Kila mtu alikuwa ananiambia ai, hiyo inaonekana ni ya kurogwa ama ni shida gani.
Daktari Frederick Okinyi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi na pia anasimamia shirikisho la sickle cell nchini.
Is an inherited disease which affects the red blood cells. Red blood cells are the cells in your body which are responsible for carrying oxygen in your body. Normal red blood cells are round, but when you have sickle cell, their shape changes so that they look like the shape of a banana.
Kwa kuwa ugonjwa huu ni wa kurithi, ni vyema wazazi kupata ushauri kabla ya kupata watoto. Takriban asilimia 18 ya watoto wanaozaliwa eneo la magharibi mwa nchi huzaliwa na chembechembe za ugonjwa huu. Eneo la Nyanza, ugonjwa huu umeenea kwa asilimia 17, huku watoto takriban asilimia 1 wakizaliwa na ugonjwa huu.
If you went to a population like Western Kenya, particularly Kisumu, Kakamega, Bungoma, you will be surprised to find so many carriers in that region, but most of them do not know.
Na ujio wa teknolojia mpya, kuna washikadau ambao wamejitolea kuhakikisha vipimo vya sickle cell vinafanyika kwa wakati na wale wanaoishi na ugonjwa huu wanapata matibabu hitajika.
For us now is to move with speed, especially having on board the two implementing partners that I didn't mention about, potentially AMPATH and NCDAK, that is the Non-Communicable Disease Alliance of Kenya, so that they can now operationalize and deliver the things I talked about which need to be implemented at the MOU, so that ultimately then the patient can get better management moving forward.
Ugonjwa wa sickle cell pia huathiri familia ya kimapato na wazazi wanahitaji msaada wa fedha na hata kihisia ili kuhakikisha wanaendelea kuwatafutia wanao matibabu wanayostahili. Beldin Waliaula, KTN News.
Meaning of owning.